Tunaiona habari inayomhusu Paulo pamoja na Sila pamoja na wale waliokuwa katika msafara mmoja. Hatuambiwi walikuwa ni watu wangapi, lakini wanatajwa watu wawili wakubwa kama watendaji wakuu, main characters, Paulo pamoja na Sila. Paulo na Sila wakiwa katika harakati za kuihubiri habari njema, wakafika kwenye mji wa Filipi. Walipofika kwenye mji wa Filipi, wakati wanaihubiri habari njema ya Yesu, wakakutana, maandiko yanatumia neno kijakazi, binti. Huyu binti alikuwa ana nguvu za giza, alikuwa na mapepo. Kwa bahati mbaya sana, huyu binti alikuwa na mapepo sawasawa na mtaji wa watu, maana mapepo yale yalitumiwa. Kulikuwa kuna watu wamewekeza zile nguvu za giza ndani yake. Mara kadhaa Paulo na Sila wakiwa wanapita kwenye njia ile ambako ile binti yupo, anatabiri, anawaambia, ninyi ni watumishi wa Mungu aliye hai, ninyi mnahubiri habari njema za Mungu aliye hai, ninyi ni watumishi wa Mungu aliye hai, ninyi mnahubiri habari njema za Mungu aliye hai. Maneno hayo hayakuwa mabaya, yalikuwa maneno mazuri na alikuwa anaongea ukweli. Lakini maandiko yanasema alifanya hivyo mara kadhaa. Ikafika mahali Mtume Paulo akagundua nia ya huyu binti sio nzuri, na ndani yake kuna roho mbaya. Anajifanya malaika wa nuru, lakini kumbe yeye ni mbaya ndani yake. Alichokifanya Paulo ni kitu kimoja tu. Maandiko yanasema akamkemea. Alipomkemea, zile pepo zilizokuwa ndani yake zikamtoka. Zilipomtoka zile pepo, waliokuwa wanapokea fedha kutokea kwenye shughuli hizo za uaguzi alizokuwa anazifanya, fedha ile haikupatikana tena. Habari ikaenea, waliotoa pepo ndani ya binti huyu ni Paulo pamoja na companion yake na wenzie. Maandiko yanasema wakatafutwa, wakakamatwa, wakaburuzwa katikati ya mji, kwa maana wakadhalilishwa. Baada ya kuburuzwa kwingi na kupigwa na kuteswa, wakatiwa gerezani. Sio wahalifu, hawajaiba kitu cha mtu, lakini wamewekwa gerezani kwa sababu ya Kristo. Wakiwa gerezani, maandiko yanasema walikuwepo na wafungwa wengine. Maana yake walikuwepo wafungwa wengine wenye kesi tofauti tofauti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa kule, kila mmoja anaongea la kwake, wanasimuliana, wewe umeletwa kwa kesi gani? Wewe umeletwa kwa kesi gani? Tuwaache hao wengine. Jambo likatokea, Paulo pamoja na wenzake Sila na wengine, maandiko yanasema walikuwa wakimuomba Mungu. Nimewahi kujaribu kufanya tafakuri ya hayo maombi walioyafanya. Biblia haionyeshi, lakini sidhani kama yalikuwa ni maombi ya shukrani. Naamini yalikuwa ni maombi ya kumtaka Mungu awaondoe gerezani. Mungu, hatuna kosa sisi, tumeonewa, hatuna hatia, tusaidie tuondoke hapa. Ziko nyakati unawekwa gerezani ukiwa huna kosa, na gereza ninalolitaja inawezekana lisiwe gereza hili ambalo unalijua la Segerea na jingine. Yako aina fulani ya mateso yanafanyika gereza kwenye maisha ya mtu. Unakuwa mtu wa kulia machozi kila wakati, maumivu yake yanakuwa makubwa kila wakati. Unafika mahali unajiuliza, kwa nini ninayapitia haya yote? Na wakati mwingine unawaza, hivi ninastahili kupita hapa ninapopita? Hivi ni kweli natakiwa niteseke hivi? Ni kweli natakiwa nitendewe haya? Maandiko yanasema walikuwa wakimuomba Mungu. Kuna koma. Hatuambiwi waliomba kwa muda gani, Lakini baadaye tunaambiwa wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kwa maneno mengine, kwa tafakuri yangu mimi nikagundua walipofanya maombi hayakuwapa matarajio, hayakuwapa matokeo waliyoyatarajia. Wakaona kuendelea kuomba haitoshi, ni bora tumsifu Mungu. Wakageuza, wakaanza sifa. Sifa inaimbwa kutoka mahali ambako hakustahili. Maeneo ya lawama inatoka sifa, maeneo ya manunguniko inatoka ibada. Kanisa, Bwana asifiwe. Kumbe inawezekana katikati ya maumivu yetu tukayaacha maumivu, tukaacha kutazama maumivu, tukaamua kumwimbia Mungu ibada na nyimbo za sifa. Kwa nini inaweza kufanyika namna hiyo? Inaweza kufanyika namna hiyo kwa sababu umegundua nililolifanya, nimeomba kwa muda wa kutosha, nimelalamika vya kutosha, nimenungunika vya kutosha, hakuna matokeo. Badala ya kuendelea na manunguniko, badala ya kuendelea na malalamiko, ni bora ni msifu, maana hata nikinungunika hainisaidii. Haleluya. Nimesema haleluya. Wapendwa wakaanza sifa. Sijui waliimba nyimbo gani, lakini maandiko yanasema walianza kumsifu Mungu. Kwa maneno mepesi ni sana kwamba walisahau maumivu yao, wakageuza machozi ikawa furaha, machozi ikawa shukurani. Hebu gusa kio nisikie napigwa kigani. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Yaani wameamua kubadilisha. Wameona wakiendelea na lawama haisaidii, bora waanze sifa. Twende pandisha kii kidogo. Unaweza ukapiga E au F. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Mimi nina uhakika, mimi na wewe, ziko nyakati tunapita kwenye nyakati za gereza, nyakati za maumivu, nyakati ambazo hazina matumaini kulia, hazina matumaini kushoto. Tumewaambia na kuwasimulia wengine vya kutosha, hawajatusaidia na wala lawama hizo hazijatusaidia. Tunaweza kubadilisha frequency, tukaacha kuomba, tukaacha kulaumu, tukaacha kupiga kelele, tukaacha kuwasimulia wengine, tukainua tu mikono tukamwambia wastahili wewe Bwana. Yani unamsifia yeye ambaye wala hajakutendea hicho unachokitaka. Saidieni kusema amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Kwa hiyo ukianza sifa, maisha yanabadilika. Na sifa ile inamwambia Mungu, haushughuliki tena na hitaji lako, haushughuliki tena na matatizo yako, haushughuliki tena kuwaambia watu. Unashughulika kwenye kumwadhimisha yeye ambaye ikiwa ametenda ana sifa ya kusifiwa, na ikiwa hajatenda bado sifa ya kusifiwa anabaki kuwa nayo. Haleluya. Na sifa ili inoge, ina mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, inataka moyo uliochangamka. Na maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa njema. Je, mtu wa kwenu ana moyo uliochangamka? Kama ndiyo, aimbe sifa. Kwa hiyo moyo uliochangamka, na moyo uliochangamka hauangalii mazingira. Kwa hiyo moyo uliochangamka unazaa kitu cha pili, furaha ya uso na tabasamu. Moyo uliochangamka unazaa furaha ya uso, maana moyo hatuuoni, ila tunaliona tabasamu kwenye macho ya mtu, Kwenye kinywa cha mtu, kwenye uso wa mtu, tunagundua mtu huyu ana moyo uliochangamka. Sasa ni kusema amen. Na jambo la tatu, moyo uliochangamka unazaa tabasamu, unazaa wimbo mpya mbele za Bwana. Wanaokutazama na kukusikia hawakuelewi, maana ama wanaijua hali yako ama wanaiona kwa macho. Wanashangaa hauconcentrate, haushughuliki na hali hiyo, unashughulika na moyo wa sifa. Mtu anakutana wewe tu, hao hao watu wote wakujue wewe ni Bwana, hao hao kina mama wakujue, matajiri na wasomi wakujue. Yaani una matatizo lakini haushughuliki nayo. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe. Come on. E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Haleluya! Yaani watu wanajiuliza, huyu mtu ana matatizo ujue. Ameamua kuachana na matatizo, ameamua kumsifu aliye mkuu kuliko matatizo yake. Hiyo inaitwa sifa toka gerezani. Maana hali halisi tunaijua, lakini wewe umeamua kuachana nayo, umeamua kuiweka pembeni, umeamua kuisahau, umeamua kutengeneza moyo wa ibada. Saidieni kusema amen. Hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe, ametenda mema. Hainuliwe Bwana wa mabwana, hainuliwe, ametenda mema. Yaani wakati tunajadili ametenda mema, kuna ambayo wala hajatenda. Nataka tuelewane vizuri. Yaani wewe unapambana kuambia watu ametenda mema, lakini yapo ambayo wala hajatenda, wala hajashughulika nayo, wala hajayagusa. Nisaidie kusema amina nzuri kwa Yesu. Kwa macho ya kawaida wanaokutazama wanaona kama akili yako haifanyi kazi. Unayemsifia ametenda mema, mbona bado hatujaona yaliyotendeka? Wewe unajua hajatenda kwa macho haya, lakini kwa macho ya roho ameshatenda tayari. Na wakati wa udhihirisho, manifestation ukifika, ninyi mtaona na mtajua. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Sasa iko kanuni, sifa inapoimbwa, sifa yenye hizo sifa tatu, yenye moyo uliochangamka, yenye tabasamu la uso na yenye wimbo mpya, inasikika katika aina tatu za ulimwengu. Si ulimwengu, si dunia. Inasikika katika dunia tatu. Twende vizuri sana. Sehemu ya kwanza inasikika mbinguni. Sifa hiyo inaenda moja kwa moja mbinguni. Mbingu zinasikia na mbingu zinaelewa. Zinaipokea ibada kama harufu ya manukato ya huyo anayesifu. Unaamua kumsifu Mungu kwa viwango ambavyo mbingu inajua, mbingu inaelewa, inapokea ibada yako. Inapokelewa kama harufu ya manukato juu. Maana anayesifu vizuri huwa anaangukia kwenye kuabudu. Hiyo ndio kanuni. Na ndio maana wataalamu wa sifa wanatuambia Haiwezekani ukawa muabudu halisi isipokuwa umekuwa msifu halisi. Hii sijui kama ndio Kiswahili kizuri. You can't be a real worshiper until you are a very good and real praiser. Lazima uwe umebobea kwenye sifa ili uelekee kwenye ibada. Na ndio maana, nisikilize kwa makini, na ndio maana hata tunapowasifia watu lazima tuwe na mipaka. Maana ukisifu ukapitiliza unaabudu. Ukisifu ukapitiliza unaabudu. Juzi tulikuwa pale kwenye mkutano Dodoma. Ile timu ilifanya vizuri sana. Walivaa vizuri, walipendeza sana, wakafanya huduma nzuri sana. Kijana mmoja akasema, yani hii outfit, yani haya mavazi yetu ya leo jumlisha na ni praise tulivyokuwa. Imetisha kama nini. Nikamwambia, imetisha ila sio kama nini. Naomba tuelewane vizuri sana. Ukielekea kwenye kama nini, imevuka mipaka. Naomba tuelewane. Yaani huyu aliyekutendea chochote alichokutendea, unapomsifia weka akiba. Utamsifia, utaangukia kwenye kumwabudu. Kanisa, naeleweka vizuri? Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri kama nini? Unatisha, hakuna kama wewe. Unaelekea kwenye ibada. Tengeneza akiba ya maneno. Jamani, haleluya. Nimesema haleluya. Ukianza kumwambia mkeo, ukianza kumwambia mmeo, hivi nikufananishe na nani wewe? Kila nikizunguka sioni wa kufanana na wewe. Hakuna kama wewe. Weka akiba ya maneno yako. Ukikosea kidogo unaelekea kwenye kumwabudu. Tulikuwa tunasikiliza wimbo na Abriana jana. Huo wimbo unasema, there is no one can be compared to you. There is no one who is like you. Abriana akasema, No one like God, but there is someone who can be compared to God. Nikamwambia, we, Mungu alinganishwe na chochote. Akasema yupo. Mimi nilimuona anayelinganishwa, ambaye anafananishwa na Mungu. Nikamwambia ulimuona wapi? Kibaha. Nikamwambia alikuwepo anayefanana na Mungu. Kama Yesu. Yaani wa kulinganishwa ndio hayupo, ila kufananishwa naye yupo. Yaani yeye aliona anayeweza kufananishwa na Yesu yupo. Alimuona Kibaha aliyekuwa na act kama Yesu, amevaa nguo nyeupe kama Yesu, ana ndevu na nywele kama za Yesu. Akasema yule, that is, he's just like Jesus. Jamani, si mnanielewa vizuri? Sasa unamsamehe kwa sababu ni mtoto. Unamsamehe kwa sababu ni mtoto. Ukweli ni kwamba hakuna wa kufananishwa na Yesu. Mbona ameni imepungua? Na hakuna wa kulinganishwa na Yesu. Hata kama huyo mtu angekutendea mazuri kiasi gani, hafanani wala halinganishwi na Yesu. Yaani yeye Yesu peke yake ndiye anayefanya yaliyo ya zaidi ya kawaida. Sasa ili uweze kuabudu vizuri, lazima uweze kusifu vizuri. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Na sifa ikipigwa sawa sawa, inafika, inasikiwa kwenye dunia tatu tofauti. Ya kwanza ni mbinguni, inaenda mbinguni. Maana baada ya sifa unaingia kwenye ibada. Tazama wewe ni Bwana.